Mara ngapi nimekutana na wanaohitaji msaada wangu, wakaniomba msaada, nikawaambia sina hata kitu. Kumbe mfukoni mwangu mna ya kutosha, naweza kuwasaidia. Nikapita tu bila hata huruma. Sikujua navunja amri yake Mungu, sina upendo ndani yangu. Naomba Mungu unisamehe, niweze kutenda mapenzi yako. Tunabagua wasiojiweza, mayatima na wajane. Tunapaswa kuwasaidia, hata ukiwa na kidogo, tuwasaidie, tuwasaidie, tumfuate Yesu,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
tuwasaidie, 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 tutabarikiwa, tutabarikiwa.
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
Hakuna anayechagua kuwa yatima ama mjane, yote ni mapenzi yake Mungu. Tuwahurumie wazazi wa kambo, mnawatesa watoto mayatima kama wanyama, hao pia ni wanadamu kama watoto wenu, muwahurumie. Mungu anakuona unavyowatesa mayatima. Unachopaswa kufanya ni kuwasaidia wasiojiweza, tuwasaidie, tuwasaidie, tumfuate Yesu, tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo.
Idadi kwa sasa hivi kwa haraka haraka siwezi kuambia, lakini tuna wagonjwa wengi wengi wengi. Maana kuna wagonjwa ambao tunalaza, kuna wagonjwa ambao wako nje wanakuja tu kliniki na kurudi. Ni wengi sana.
Mshapokea, baada ya wale kupata afadhali mnatoa ili wengine wapate nafasi ya kuja.
Kama hawa wapo Jumatano tunafanya round, wanaona madaktari wanatoka. Akija mwingine ambaye si wa kurudi nyumbani kutokana na hali yake analazwa. Lakini kuna ambao wako vizuri, wao wanapangiwa tu siku fulani, siku fulani njoo daktari akuone aone tu naendeleaje, ambao wakija lazima walazwe kwa.
Mkumbuke yule mtu alienda kwake Yesu, kamuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele. Yesu kamwambia, shika amri zangu, akasema zote nimeshika.
Basi nenda uza vyote ulivyo navyo uwape masikini, kwani hilo ndilo la muhimu kushinda vyote, kisha unifuate.
Tazama vile wanateseka, tuwahurumie wenzangu. Ni vigumu kuwa yatima na tena hujiwezi, tuwasaidie, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
fuate Yesu, tuwasaidie, tuwasaidie,
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
tutabarikiwa, tutabarikiwa.
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
E Mwenyezi Mungu, tazama watu wako wanavyoteseka, shuka uwasaidie.
Msaada watoka kwako tu, tunainua macho yetu juu. Msaada wetu watoka wapi Bwana? Shuka uwasaidie, uwasaidie. Mungu nakuomba, tuwasaidie, tuwasaidie, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
tuwasaidie, tuwasaidie.
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa.
E Mungu wangu, tutabarikiwa,
Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
tutabarikiwa.
Yupi mwenye haki? Japo mwamjua, mmenyamaza, mko tayari kumpoteza mtu nafsi yake, ili nafsi zenu zifurahi. Mliyahesabu makosa ya mtu, mkaacha wema lowatendea, wala hamjali taumia vipi kwa kauli zenu mlizosema. Muwanene watu wenu maneno mazuri, muwabariki kwa usemi huko mtaani, wanapopatwa matatizo muumie nao, na wakati kuna mazuri mfurahi nao.
Furahini pamoja na wafurahi, lieni pamoja na waliao. Mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe wa kujivunia akili, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Chozi la aliaye kwa mwenye huzuni lina thamani kuliko cheko la achekaye na achekaye. Aijuaye huzuni ya mnyonge humaanisha kuliko achekaye na mwenye furaha. Ya.
Muwanene watu wenu maneno mazuri, muwabariki kwa usemi huko mtaani, wanapopatwa matatizo muumie nao, na wakati kuna mazuri mfurahi nao. Msiba wa mtu, sifa nzuri zitazungumzwa, ni siku pekee, usemwi kwa ubaya. Mwambieni mtu wema wake bado yuko hai, mwoneshe upendo, mfurahi naye.